NIMR ina vituo katika maeneo tofauti nchini, ina vituo Dar es Salaam, kuna vituo vitatu na kuna makao makuu pale, na kituo Mbeya, Dodoma, Tabora, Mwanza pamoja na Tanga ambako kuna vituo viwili. Kwa kifupi, NIMR inafanya tafiti katika magonjwa mtambuka, lakini kwa upande wa malaria ambayo hasa ndio iliyotuleta hapa katika banda hili la NIMR siku ya leo, tumekuja kwa ajili ya kuonesha shughuli ambazo NIMR inafanya katika harakati za kupambana na malaria kama sehemu ya kusaidia Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti malaria katika kupambana na kudhibiti ugonjwa huu. Tumefanya tafiti katika maeneo yanayohusu wadudu wanaoambukiza malaria, yani mbu, katika kutambua aina zao, jinsi wanavyo tabia zao, jinsi wanavyoweza kung'ata na kusambaza malaria, jinsi ya kuwadhibiti kwa maana ya dawa zile za kuweka kwenye vyandarua ili ziweze kukinga dhidi ya mbu, pamoja na zile dawa pia ambazo zinahusika katika kutibu mazalia ili kuwaua wadudu wale wanaoambukiza malaria, lakini pia zile za kupulizia ndani kama dawa ya ukoko au indoor residual spray. Lakini pia kupitia utafiti wa wadudu wanaosambaza malaria, tunaangalia pia usugu wa wadudu hao dhidi ya dawa ambazo zinatumika kwenye vyandarua na katika maeneo ya mazalia. Tukiacha mbu wanaoambukiza na kusambaza malaria, pia tunafanya tafiti katika vile vijidudu vyenyewe ambavyo hasa ndio vinavyosambazwa na wale mbu na kumsababishia mtu maradhi. Sasa hivyo vijidudu navyo vina tabia zake. Kwa sisi pia tunafanya tafiti katika kutambua tabia zake, kusambaa kwake katika maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pia jinsi dawa zinavyofanya kazi dhidi ya vijidudu hivyo. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani katika kubaini utendaji kazi wa dawa zinazotumika katika kutibu malaria, hasa zile za chaguo la kwanza ambao wanaita first line, lakini pia zile za chaguo la pili na zile ambazo zinatumika pale ambapo chaguo la kwanza limeshindikana. Tunaangalia kama zile dawa bado zinafanya kazi. Tunatumia njia za vinasaba kwa sasa hivi kuweza kubaini kama tuna vijidudu ambavyo vimeshajenga usugu dhidi ya dawa hizi. Ikumbuke kwamba mpaka sasa tunatumia dawa mseto wa ACT ambao unahusisha artemisinin na dawa pacha au dawa mwenza wengine, lakini kabla hapo historia inaonyesha tulikuwa tunatumia chloroquine ikafeli, tukatumia SP ikafeli, tukaingia kwenye mseto wa sasa. Matokeo hayo yote yalitokana na kazi za utafiti ambao NIMR ilikuwa mstari wa mbele na kuishauri serikali kwamba sasa hii dawa haiwezi kufanya kazi, ila sasa tuende na dawa nyingine. Hata sasa kuna taarifa ambazo zinaonyesha kwamba kuna usugu wa dawa umeshaanza kujijenga katika maeneo mbalimbali ya Afrika. Sasa Tanzania ilikuwa haijaripoti chochote kuhusiana na swala hilo ambalo imesharipotiwa nchi ya Eritrea, Uganda pamoja na Rwanda. Na sisi tulianza kufanya utafiti huo mwaka 2021 ili kuweza kukusanya taarifa. Je, ili tatizo limeshaanza kufika kwetu? Tuligundua kwamba kwa kutumia njia za vinasaba tatizo la mabadiliko ya kijenetiki au ya vinasaba ambayo yanapelekea usugu dhidi ya dawa ya sasa inayotumika yamekwisha jitokeza mkoani Kagera, ambao ni mkoa unaopakana na Rwanda, ambako wamekwisha ripoti na Shirika la Afya Duniani limekwisha thibitisha. Matokeo hayo yalisababisha tushauriane na wizara kutengeneza aina ya ufuatiliaji wa kuweza kubaini hali ni kiasi gani tukienda mahospitalini, kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye vituo tunaangalia tu kwenye maabara wale wadudu wana nini, lakini sasa tukasema hebu hawa tukiwapa dawa inakuwaje? Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tuliweka utaratibu wa kufuatilia wale watu kwa njia iliyopendekezwa na Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya. Tumegundua kwamba tayari wale wagonjwa wa maeneo yale tayari wanaonesha dalili kwamba wadudu walioko katika eneo lile tayari wameshaanza kuathiri utendaji wa dawa. Tuliwasilisha matokeo hayo Wizara ya Afya na michakato ikafanyika kwa kufuata vigezo vilivyowekwa tayari, na imethibitishwa sasa na Wizara ile Shirika la Afya Duniani limethibitisha na kutangaza rasmi kwamba sasa Tanzania imekuwa nchi ya 4 katika Afrika kuripoti kwamba dawa ya artemisinin ambayo ndio iko kwenye mseto unaotumika sasa imeshaanza kujenga usugu Tunaita partial resistance, ni kama usugu nusu hivi ambao haujafikia ile hatua kwamba dawa zinafeli, lakini sasa kuna viashiria vya kwamba dawa inaweza ikafeli kama tusipoweka jitihada.
Kwa habari ya kudhibiti malaria, tumekuwepo kwenye hizo tafiti za kudhibiti malaria miaka mingi, takriban tangu kuanzishwa kwa taasisi hii mwaka 1980. Na mojawapo ya mbinu ambayo tumekuwa tukitumia sana ni ya matumizi ya vyandarua. Lakini pende kusema kwamba ugonjwa wa malaria hauna risasi moja ambayo inaweza ikatumika peke yake ikaudhibiti huo ugonjwa kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo tunaunganisha risasi nyingi za aina mbalimbali, nikimaanisha mbinu mbalimbali kuweza kukabiliana na hali hiyo. Kwa hiyo wakati tukitoa hamasa kwa jamii kutumia vyandarua hususani vilivyotiwa viuatilifu vya muda mrefu, tunahamasisha pia sana kudhibiti mazalia ya mbu. Kwa maana ya kwamba kumbuka, vyandarua vinadhibiti mbu ambao tayari wameshakuwa ni mbu wakubwa ambao sasa wanaweza kuambukiza malaria. Lakini tunapodhibiti mazalia tunazuia hata kuzalishwa sasa kwa mbu yule ambaye hata kwenye chandarua hata kwenda. Tulipata matokeo ama kusikia sauti kutoka kwa jamii baadhi ya sehemu kwamba vyandarua vilivyoingizwa tu ndani ya nyumba zao na kunguni wakaanza. Ninaomba niwaambie kwamba inatokana na nini. Zile viuatilifu vilivyotiwa katika vyandarua ambavyo vinafukuza mbu, yani maana yake vimewekwa katika hali ya kwamba mbu akilazimisha kutua atafia kwenye kidonda, lakini lengo lake kuu ni kwamba hata asifike pale afukuzwe. Zile zimekuwa sasa na impact nyingine ambayo hatukuitegemea ya kufanya kitu tunaita irritation kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni kama vile kitu kinakugasgas. Kwa hiyo zimegasigasi wadudu wengine wadogo wadogo mpaka na mende na nini, kina wagasi. Kile chandarua kilichotiwa kiuatilifu kinamfanyia ghasia mdudu mwingine aliyoko ndani ya nyumba ambayo haikuwa malengo yetu ya msingi. Kwa hiyo kunguni wanaondoka katika sehemu walikojificha kwa sababu ya ile kugasiwa na ile harufu pamoja na ile dawa iliyoko katika chandarua. Matokeo yake wakiibuka mle walipo, wanaonekana kuanza kutembea, na yamkini wanajaribu hata kupanda juu ya kile chandarua sasa, katika hali ya kuona kumbe na mteja yuko hapa katika kuuma. Na hatujafanya tafiti za kujua sasa kwamba ile dozi tuliyoweka kwenye kile chandarua kama ina uwezo gani wa kumuua kunguni. Lakini tulichoshukuru ni kwamba imewaibua kunguni mafichoni, imewaleta kwenye muonekano na mtu akaweza kujua, kumbe muda wote nimekuwa nikiishi na kunguni. Na sio hao tu, tuna watu waliosema mijusi, tuna waliosema nyoka, tuna waliosema mende. Tangu tulivyoweka chandarua tumeona mende wameongezeka humu ndani kwetu, kumbe ni mende wameibuliwa mafichoni.